Bwana, mambo vipi? Stori zinaendelea mtaani au sio bwana? Nimekutana na dada bwana mpambanaji, aendesha toroli na machungwa yake. Huyu kakataa unyonge. Kakataa eka eka. Au sio bwana? Mimi nitamuuliza maswali machache. Kia yule. Umeolewa? Hujaolewa? Mapenzi ya kuzingua ongo? Yalisha kufanya nini?
Ndio, eh?
Yalisha kufanya nini?
Astaki tu.
Eh? Yalisha kufanya nini? Huwezi kukataa kitu hivi.
Wasumbufu wengi.
Wengi wasumbufu. Washa kusumbua nini? Yaani story gani unaikumbuka kwako mbaya? Yaani hutaki hata kusikia. Eh?
Bwana wewe kwanza sitaki maiki yako.
Eh, sikiliza basi, ongea, tunaongea story. Story gani mbaya ilikuzingua tu?
Swali gani mbaya?
Eh. Ambapo mpaka ukaona bora upambane. Ushaikuwaga na mwanaume?
Mm.
Umeishi naye kabisa?
Mm.
Kwa nini mliachana?
Mapenzi yaliisha.
Mapenzi?
Yaliisha.
Mapenzi yaliisha. We, kwani mapenzi yanaishaga? Eh? Nani alimchoka mwenzie?
Niache bwana.
Nani alimchoka mwenzie?
Yeye ndo alinichoka mimi.
Yeye ndo alikuchoka?
Maana nili alikuwa wajibu wake, alikuwa afanye wajibu wake.
Alikuwa atimizi wajibu wake. Kama hatoi hela ya kula. Una watoto?
Ndio. Na mtoto mmoja.
Mmoja ambaye anaishi kwa baba kwa mama.
Naishi naye.
Unaishi naye? Anasoma, si ndio?
Mm.
Ah, hongera sana. Unaitwa nani kwani?
Salome.
Hii biashara umeanza lini?
Toka mwaka jana.
Toka mwaka jana. Uliwaza, ulifikiria nini mpaka kufikiria biashara hii?
Yaani ni biashara tu ambayo ilikuja tu nikajikuta nipo huku.
Ah.
Nimefanya vibiashara hapo nyuma hivi hivi, nikapitia huku na huku, mwisho wake nikaingia huku.
Ah. Inakulipa.
Nashukuru.
Nashukuru. Umeanza muda gani? Una muda gani tokea umeanza biashara hii?
Toka mwaka jana mwezi wa 5.
Mwaka jana mwezi wa tano.
Wa 5.
Mwaka jana mwezi wa tano, leo ni kama mwaka naye. Okay, sawa. Sasa unapenda mpira? Baya ovyo.
Sana.
Shabiki wa timu gani?
Eh?
Shabiki wa timu gani?
Yanga, mimi Yanga.
We! Ha!
Ndiyo.
Umekosa furaha ya mapenzi, umepata furaha ya timu.
Ah, yani sasa hivi natafuta hela na furaha ya timu ndio. Hela ndio eh.
Bwana we.
Unaona?
Sema mtani wenu kajipanga.
Ah, ajipange wapi eh?
Eh?
Ajipange wapi?
Yule wenu
Ah, yule wetu tunatafuna.
muda wote.
Muda wote ule tunakula.
Yaani nyinyi mkijisikia tu.
Ndio. Ndio.
Ah.
Kweli.
Bwana wewe, wamesema msimu huu hawakubali.
Hawakubali?
Msimu huu hamwafungi tena.
Watakubali tu we. Mimi naamini jezi ya Simba?
Jezi umeziona jezi ya Yanga?
Yanga nimeziona ndio nzuri, ya kijani ile nzuri sana.
Nzuri. Ya kijani tu ndo nzuri. Hivi
Zote nzuri lakini mimi nimeipenda sana.
wewe umependa ya kijani? Shanunua?
Nitanunua.
Utanunua.
Nitanunua. Ngoja kwanza ikaribie Yanga Day hapo ndo nanunua.
Ah, hapo mpaka siku ya mwananchi eh? Kwa hiyo uwaga unaendaga siku ya mwananchi?
Naenda.
Sema unaenda kibiashara wewe unaonekana.
Ah, siendi kibiashara. Sana kule naenda nifanye biashara, sina hata kusema kwamba niingie hapa.
Si toroli inatembea.
Ah, sitaki. Siku ya mwananchi ni siku ya mwananchi.
Kwa siku yako ya mtoko.
Nakaa nyumbani muda fulani ukifika naondoka.
Sasa hivi ushapata mpenzi mpya.
Hapana.
Yaani hata kuzurura kote Kariakoo huko hamna hata ulimuona anafaa mtengeneze familia, usahau yaliyopita.
Unajua mwanaume anaweza akasema kwamba nataka nitengeneze na wewe familia.
Eh.
Kumbe anataka tu vitu vyako vile vya ndani, akishampa tu anaondoka yule.
Matapeli. We, jamani wanaume jamani. Wanaume jamani, wanaume wenzangu. Eh, dada ndo huyu mpambanaji, mtafutaji. Sasa mwanaume ukitafuta na mama akitafuta mkichanganya
Natamani sana kuwa na familia. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kuwa single.
kabisa kabisa.
Kabisa. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kuwa single.
Shida ni hao wanaume.
Shida wanaume hapo wanawazalisha. Wakishawazalisha, alafu baadaye wanawaita single mothers. Hao wanaume.
Baadaye wanaita singomaza.
Hao ndo waliwafanya kuwa single mothers.
Wanaume jamani. Mafoto.
Jamani.
Tuwe na huruma na wanawake bwana, au sio? Mimi bwana nakuombea kila la heri, Mungu akujalie upate wewe mwanaume na unapakiwa?
Amina. Mimi napaki pale.
Hapo tu.
Pale. Ah, basi sawa. Nashukuru dada nani?
Na Salome.
Dada Salome. Nashukuru sana dada Salome.
Karibu.
Poa poa. Mimi nilikuwa dada Salome bwana. Na hii ndio ofisi yake unayoiona. Anapaki hapo mbele hapo. Mungu amjalie. Mungu ampe riziki, Mungu ampe neema, ampe baraka. Afanye biashara lakini pia apate huyo mwanaume anayemtaka. Vumilia utampata.
Labda.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano, lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.